Gangana Info Channel. Subscribe now.
Jaribu kupita kwenye baadhi ya comment, unakuta comment nyingi sana za wadada wanasema mtumishi yupo tayari, yupo tayari, vitu kama hivyo nini. Unasumbuliwa kiasi gani na watoto wa kike na wadada?
Watoto wa kike kunisumbua, wananisumbua ndio, lakini wananisumbua kwa nia njema. Hawawezi wakamsumbua mtu ambaye hawampendi au hawamkubali. Kwa hiyo ina maana kama mimi nasumbuliwa, ina maana mtu anavyoniangalia ananikubali, ananipenda, ananiona
Kama wote hao wanakupenda, wanakutaka, utakubalia wote?
Utachagua mmoja ananiheshimu.
Tuzungumzie swali moja la mwisho. Kuna dada alikuwa alijichora tattoo kwenye mkono wake akaandika Mbasha. Kile anaitwa Agnes. Akiwa amepata majanga, yupo polisi nasikia sasa hivi. Wewe limekugusa kiasi gani? Na unalifahamu hilo?
Mimi silifahamu kabisa, ndio nimesikia kutoka kwako hivi sasa. Kwa hiyo sijui chochote kinachoendelea kuhusu dada Agnes.
Lakini yupo karibu naye, unamfahamu?
Nimemuona, namfahamu kwenye mitandao, namfahamu vizuri sana kupitia mitandao. Hapana, sijai kumtafuta, sijai kuwa karibu naye. Kwa hiyo lakini kwenye mitandao namuona na namsikia. Lakini pia ni shabiki yangu mzuri ambaye ananikubali, maana alishawahi kunifollow peke yangu katika akaunti yake ya Instagram peke yangu. Kwa hiyo namuona ni mtu mzuri tu, ni mtu mwema kwangu.
Ulishawahi kumfollow ama alishawahi kukufollow?
Alinifollow yeye.
Watu na maana wewe haja kufollow Instagram?
Alinifollow yeye kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwa hiyo alifollow mtu mmoja tu.
Kwa hiyo kwenye akaunti yake upo wewe tu peke yake.
Sijui sasa, mimi sifahamu sasa hivi.
Yeye ndio alikufollow peke yake.
Sijui.
Na hujui tukio ambalo limempata mpaka kumpeleka polisi.
Kiukweli sijui, ila kama hilo tukio limemtokea namwombea Mungu, Mungu amsaidie, ampe wepesi. Jela sio kitu kizuri. Hata jana tumesikia, juzi tumesikia Lulu ametoka. Mimi nimefurahi Lulu kutoka, kwa hiyo ni kitu kizuri. Kule mimi nilikaa sio sehemu nzuri ya kumwombea mwenzako aende jela. Umeona? Jela ni kubaya, unalala saa 9, maisha yanakuwa magumu, mazingira magumu, kila kitu kibaya. Kwa hiyo ukisikia mwenzako ameenda kule, inakuwa ni jambo jema la kumwombea atoke. Zaidi ya hapo inasikitisha.
Shukrani sana bro.
Pamoja sana na kukubali sana, kazi yako njema sana.
Asante kamanda. Haya noma. Mtumishi sawa.
Gangana Info Channel. Subscribe now.